Tayeb. Ndugu zangu, Qur'an imeshushwa ili izingatiwe, na tadabbur haiwezekani isipokuwa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza al-ilm, la pili al-amal. Tadabbur ina maana mbili, au tadabbur imesimamishwa na nguzo mbili. Nguzo ya elimu, kufahamu hii Qur'an na kusudia nini. Kwanza al-ilm, kisha al-amal, kufahamu na kutendea amal, kufanyia amal. Na Allah anasema afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha, je, hawa hawazingatii Qur'ani au kwenye mioyo yao kuna kufuli? Kwenye aya zingine Allah anasema nyoyo zao zimefunikwa na giza jeusi kwa sababu ya wingi wa kufanya madhambi. Qur'an haingii kwenye moyo wao. Qur'an hii ambayo ikishushwa, lau ingeshushwa katika jabali, basi ungeiona inaporomoka na kuvunjika. Jabali na ukubwa wake, vipi kipande cha nyama tena laini cha mwanadamu hakiathiriki? Lakini watu wengi hawafahamu maana ya Qur'ani, ndio maana makusudio ile haifiki katika moyo. Kwenye hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman, Mtume anasema kwamba tu'radhu alfitan ala alqulubi 'arda alhasiri 'udan 'uda, fitna, shahawat, matamanio ya nafsi zinaifuata nyoyo za mwanadamu. Na watu katika hali mbili, ili kufupisha hadithi, hali mbili: ima yule ambaye anaikataa hii matamanio, anakataa maasi, basi kwenye moyo wake kutakuwa na nukta nyeupe. Baada ya hapo hakuna jambo lolote tena. Hadithi inasema madamati samawati wal ard, madama mbingu na ardhi ipo, hakuna fitna au maasi yote inaweza kumdhuru. Kwa sababu gani? Ile ya mwanzo ile alishafunga mlango. Kwa kusubiri kwake Allah akamthibitisha hatoathirika na jambo lolote, fitna yoyote. Lakini upande wa pili, yule atakayeruhusu nafsi yake dhambi ya kwanza akafanya, basi huandikwa katika moyo wake nukta nyeusi, na nukta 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 nukta, mwishoni inakuwa nini? Inakuwa jeusi. Hadithi ilivyokuja kana kwamba chombo kilichogeuzwa, ukimimina maji kwenye chombo ambacho au glasi iliyofunikwa, maji yataingia kwenye glasi nyingi, moyo wake utakuwa hivyo hivyo, hatosikia maarufu au kuamrisha mema au kukataza mabaya, kwa sababu moyo wake ushapigwa kufuli, waliyadhu billah. Wanasema wanazuoni, maasiya, dhambi, kwa mara ya kwanza ni ngumu wewe kufanya mara ya kwanza. Mfano maasi ya zina, umefatwa, ya mwanzo unakuwa ni ngumu kwako, unahofia. Kisha ukifanya mara ya pili, nafsi inaanza kuzoea, kisha mwishoni wewe tena unakuwa hauna uoga, yutba ala qalbik, inakuwa kana kwamba ushapigwa muhuri kwenye moyo wako. Kuna watu wanafanya mambo ya ajabu mpaka wewe unashangaa. Kwa sababu gani? Ya mwanzo, mara ya kwanza alipofanya alikuwa hivyo hivyo, naye anaogopa, lakini mazoea mazoea, mwishoni moyo unafanya nini? Unazoea na anapigwa muhuri. Allah anaanza bismillahir rahmanir rahim, idha samaa'un fatarat. Naam, Rasuli Muhammad anatasoma.
إذا السماء انفطرت.
Naam, pindi ambapo mbingu itapasuka. Tulisema idha shamsu kuwirat. Wanazuoni wema waliotangulia wanasema nini? Ukitaka kuona matukio ya kiyama kwa macho na wewe uko duniani, isoma idha shamsu kuwirat. Idha samaa infatarat ni mfano wa idha shamsu kuwirat, zinafanana. Na aya imeanza hivyo hivyo kutaja ahwal, matukio ya siku ya mwisho, pindi ambapo mbingu itapasuka kama kwenye Suratul Furqan, wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamam wa nuzila al-malaikatu tanzila, mbingu itapasuka na malaika watashuka wote, malaika wote watashuka. Naam.
وإذا الكواكب انتثرت.
Na kawakib hapa ni nyota, na pindi ambapo nyota zitaparaganyika, manake kwenye Shamsu Kuwirat tulisema Qur'ani yenyewe kwa yenyewe inafanya nini? Najitafsiri. Kwenye Shamsu Kuwirat, wa idha nujumu nkadarat, Usema inkadarat, kama mnakumbuka, itakapoanguka na kupoteza mwanga wake na uzuri wake. Hapa na hivyo hivyo kuparaganyika, maana yake kudondoka na kupoteza nuru yake. Naam.
وإذا البحار فجرت.
Wa idha albiharu fujirat, hizi zote ni ahwali ya kiyama. Kiyama ndiyo inafanya nini? Inasimama Sheikh. Pata picha kiyama hii hapa. Mbingu umekaa hapa unakunywa kahawa, unaona mbingu inapasuka, malaika wanashuka, nyota zinaanguka Sheikh. Wa idha albiharu fujirat, bahari ziko aina tofauti, kama sijakosea aina 7. Siku hiyo fujirat, zote zitafunguliwa, zitapasuka, zote zitakuwa ni bahari, manake zitajaa maji yake. Na kwenye shamsu kuwirat wa idha albiharu sujirat, sujirat zitawashwa moto. Kwanza zitapasuka, bahari yote itajaa sehemu moja, kisha itafanya nini? Itawashwa moto. Bahari aina tofauti haziingiliani, kana kwamba kuna ukuta baina yao, lakini siku ya mwisho zote zitamiminika kwa pamoja na kisha zitawashwa moto. Allah tuhifadhi siku hiyo. Naam.
وإذا القبور بعثرت.
Wa idha alquburu bu'thirat, na pindi ambapo makaburi yatafukuliwa. Angalia ahwali ya kiyama, halafu tunaingia kwenye nini? Kufufuliwa. Na pindi ambapo makaburi yatafanya nini? Toka tunaanza Naziat, Naba, zote zinazungumzia mambo ya nini? Kufufuliwa na siku ya hesabu. Fa inma hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira. Ukelele wa pili, parapanda ni aina mbili. Parapanda ya kwanza watu wote wanafariki, kisha ulimwenguni hakuna mtu yoyote, hakuna chochote, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka malakul maut naye atakuwa atafariki. Kisha Mwenyezi Mungu kama hadithi inavyokuja anasema, aina aljababira, aina almuluk, dunia mko wapi wafalme mlikuwa na kibri, unajiona wewe ni mbora kuliko wenzio wote, uko wapi sasa hivi? Wote wako chini ya mchanga. Sawa? Kisha parapanda ya pili wote watafufuka. Tayib, wa idha alquburu bu'thirat, baada ya parapanda ya pili. Naam.
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Tunazungumza katika kila darsa maudhui hiyo hiyo, kwa sababu Qur'ani inafanana. Kila nafsi siku hiyo kitajua kitu ambacho kime nini, kimekitenda. Ulichokichuma duniani utakiona, utajua. Sasa hivi umesahau matendo yako uliyoyafanya wiki iliyopita tu, lakini siku hiyo utakumbuka kila dogo ulilokifanya. Tena alimat nafsu ma qaddamat wa akharat, kilichochuma, kilichotenda, wa akharat, kitu ambacho amri ya Mola wake haikuitenda hii nafsi, vitu ambavyo ulisahau kuvifanya, ulizembea ukaviacha, utakumbuka siku hiyo. Naam.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
Baada ya kutaja ahwali ya siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anamsemesha mwanadamu, ewe mwanadamu, kipi kimekudanganya na Mola wako mkarimu? Kitu gani kimekufanya mpaka ukachupa mipaka ukamaasi Mola wako? Tena Allah ametaja wasfa ya nani? Mkarimu. Mola wako mkarimu, kwa sababu mkarimu aliyokuruzuku neema tofauti, si sawa kwako kurejesha neema. Kwa nini? Kwa ubaya. Ndio maana Allah akatumia neno ya karim. Naam.
الذي خلق فسواك فعدلك.
Mola wako mkarimu ambaye amekuumba, khalaqaka fasawaka, akakuweka sawa katika uumbaji wako, umbile lako. Fa'adalak, na riwaya nyingine fa'adalak, uadilifu katika kiwiliwili chako, mkono huu na mkono huu zote ni sawa, hakuna moja refu kuliko nyingine. Mabega haya yako sawa. Wanasema urefu kutoka hapa mpaka hapa, ukihesabu hapa kidole hichi mpaka kidole hichi, ndio urefu wa mwanadamu kutoka kichwani mpaka kwenye kidole. Ukirudi nyumbani kajipime. Ukirudi nyumbani kajipime. Tunaweza tukaleta mtoto tukampima, lakini kwa sababu ya muda tafsiri itakuwa ni fupi, sawa? Lakini Mwenyezi Mungu amekuumba. Tena kwenye sura Tin anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, umbile uliokuwa bora.
Uumbaji mzuri kwa mwanadamu. Lakini kipi kimekufanya? Bado ni maswali hapa. Neema yote ambayo amekupa hii, umemkufuru Mola wako mkarimu. Naam.
في أي صورة ما شاء ركبك.
Katika umbile lolote Mola wako analolitaka yeye amekuumba. Alikuwa na uwezo wa kukuweka sura ya nyani, sura ya mbwa, akramakumullah, sura ya mnyama yoyote, lakini alikuumbia kwa sura ilikuwa ni nzuri, hali ya kuwa yeye ana uwezo wa kukuumba kwa sura yoyote atakayo. Naam.
كلا بل تكذبون بالدين.
Allah anasema yote haya, hakika nyinyi mnafanya nini? Mmekadhibisha siku ya mwisho, siku ya malipo mmekadhibisha. Hii yote hii, baadhi ya wafasiri wamesema kwamba kitendo cha yeye kuchupa mipaka kwa Mola wake ni kwa sababu alikadhibisha siku ya malipo na siku ya mwisho. Naam.
وإن عليكم لحافظين.
Allah anasema mmekadhibisha siku ya mwisho, lakini sisi hakika matendo yenu tumeyahifadhi, hakuna atakayedhulumiwa siku ya mwisho. Kwenye Suratul Nisa Allah anasema wala tudhlamuna fatila, na nyingine wala tudhlamuna naqira. Fatila na naqira, fatila ni ile uzi kwenye tende. Mbona tende ukishakula kokol kuna uzi mdogo, hiyo ni fatila. Hata kama ulitenda amali kadri ya hii ya hiki, huu uzi huu Mwenyezi Mungu atakileta, wala hatakudhulumu. Ya pili akasema naqira, hata kama amali yako naqira ni kile kitundu kidogo kwenye tende, kwenye kamba mwanzoni mwake kuna tundu ndogo. Anasema hata ikiwa amali yako mfano wa hiki kidogo kile kitaletwa tena siku ya mwisho, wewe utashangaa. Atasema wanadamu, mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Watasema hichi ni kitabu gani hichi? Hakijaacha dogo wala kubwa isipokuwa kimekileta, na Mola wako hamdhulumu mtu. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, kila dogo na kubwa kimeandikwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Raqib atid, wengi wetu hapa tunajua raqib ni malaika wa hapa, atid ni malaika. Hata mimi nilikuwa nadhani hivyo mwanzo, lakini baada ya upekuzi, ufuatiliaji, Allah ameniwafikisha raqib atid si malaika wa kulia na kushoto. Malaika wapo anil yamini wa anil shimali qa'id, wapo wanatizama na kuangalia amali yako, lakini majina yao sio huyu raqib wala huyu sio atid, bali raqib atid ni wasfa wa nani? Wa malaika wawili hawa. Raqib ay muraqib, yule ambaye anatizama na kuangalia kwa makini matendo yako. Ay malaika hawa wana wasfa ya kwamba hawapitwi na lolote ambalo wewe unafanya. Atid, hawapunguzi au kuongeza chochote kwenye uandishi wa matendo yako. Sawa jamani? Naam.
كراما كاتبين
Allah ametaja wasfa wao hawa malaika kwamba ni wamejaa ukarimu, Allah amewakirimu, tena katibin, waandishi wazuri. Naam.
يعلمون ما تفعلون.
Wanafahamu mtendalo. Hapo wanafahamu mtendalo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao wapo na wewe na wanajua unachokifanya na wanaandika. Baadhi ya au kuna ufahamu ambao sio sahihi, wanasema atakayefanya kosa, sawa, atakayefanya kosa yule ambaye anaandika mema atamwambia subiri kwa masaa 6, huenda akaomba istighfar, huenda akaomba msamaha. Hadithi ni dhaifu, sio sahihi, bali kama dhahiri ya aya, ukiandika ukifanya maasi wanaandika maasi, ukisamehe Allah, ukiomba msamaha Allah anakusamehe, na Mwenyezi Mungu anasamehe wala hajali wingi wa madhambi yako. Pia katika jambo hili hawa malaika hawapitwi na lolote ambalo wewe unalifanya. Tena wewe ukiwa idha hamma al-abd ala ma'siha au ala fi'li sayyi'a falam yaf'alha kutibat lahu hasana, Ikija katika nafsi yako unataka kufanya dhambi, kisha haukufanya hilo dhambi, ulikuwa na nia ya kufanya dhambi lakini haukufanya dhambi, lakini kuwa makini, sio kwamba kuna kitu kimekuzuia. Mfano, ulitaka kuwa peke yako ufanye dhambi fulani, mtu akaja akaingia katika sehemu ile, haukufanya dhambi kwa sababu ya mtu kuingia. Hapa sio maudhui hii, lakini nia yako, nafsi yako baadaye haikufanya hii dhambi, Mwenyezi Mungu anaamuru inaandikwa jema. Na ukiwa na nia ya kufanya wema unaandikwa wema, na ukifanya wema unaandikwa tena wema. Lakini ukiwa na nia ya kufanya dhambi ukafanya hilo dhambi, utaandikiwa dhambi. Ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi unamkufuru Mola wako na unamasi Mola wako? Naam.
إن الأبرار لفي نعيم.
Allah ameingia katika hali ya kutaja hali za watu siku ya mwisho, akasema innal abrara, abrara min albir. Hii ni jam'i bir na ni jam'u taksir, jam' qilla. Abrar ala wazn af'al, wema, watu wema waliofanya wema kwa wingi. Ndio maana hapa hakika ya watu wema la fi naim, watakuwa katika neema ambayo isiyo na kifani wala isiyokuwa na mwisho. Watu wa peponi, Allah tujalie tu miongoni mwao. Naam.
وإن الفجار لفي جحيم.
Na hakika fujar, waliopitiliza mipaka, at-tugha la fi jahim, wako katika moyo, wako katika moto ambayo moto wenyewe huunguza kwa wingi, mkali mno. Tulitaja hali tukasema wanaoingia motoni wako aina tofauti. Kuna wale ambao hawakumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawakuleta tauhid, hawa watakaa milele, watakaa milele. Na wako ambao wataingia motoni walikuwa ni waumini Waislamu, lakini maasi yao ni mengi kuliko. Kwa hikma ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anafanya atakalo, anamsamehe amtakaye. Wataadhibiwa kwa kadri ya nini? Ya maasi yao, kisha Mwenyezi Mungu atawatoa na hali ya kuwa wanatolewa katika jahannam, watakuwa wamekwisha, wameoza. Wataingizwa katika mto unaitwa Nahrul Haya, uko peponi. Kisha kiwiliwili chao, mwili wao utarudi kama ilivyo. Hii inaonyesha kwamba kama unavyoniona mimi hapa nazungumza mbele yako, hivyo hivyo tutaingia peponi. Hivi unavyoniona hivi hivi sasa hivi, hii ni ndoto unaona mbele yako. Siku ya Kiyama peponi, waliyadhu billah, motoni, hivyo hivyo. Allah amesema kila ngozi zao zinafanya nini? Zinapoisha tunazirudisha ngozi, roho ina ngozi, ni kiwiliwili chako hichi, na wote tutakuwa kimo sawa, umri sawa, urefu sawa. Sawa jamani, nimewahi kusikia shekhe mmoja anasema watu wafupi marufuku motoni, marufuku peponi, motoni inshallah. Mwenyezi Mungu asiwaingize motoni Waislamu, amin, atuepushe na moto. Hii Mtume alikuwa akifanya mzaha, hata kwenye mzaha ya Mtume sallam ilikuwa ni haki, hasemi uongo. Bibi kizee alimwambia hautoingia peponi. Kweli hatoingia katika haia yake ile, lakini peponi wote tutaingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wa peponi. Watu wa motoni watakuwa na maombi. Subhanallah. Watu wa motoni maswali yao, ombi lao ni nne na zote zimethibiti katika Qur'an. Wataomba maombi manne, yote yamo ndani ya Qur'an. Ombi la kwanza watamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu tutoe motoni humo. Mwenyezi Mungu atamwambia nini? Qala khsa'u fiha wala tukallimun, kaeni kimya wala msizungumze. Wakaona wameshindwa kupata jawabu lao kwa au ombi lao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watamwelekea Malik ambaye ni mlinzi wa motoni. Wanadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Malik, hatuombi chochote, tunaomba tufe. Tunaomba tufanye nini? Tufe. Adhabu imekuwa kali Sheikh. Maji yao ni maji ya moto, wana kiu, wanakimbilia kunywa yale maji. Maji ni Maji ni makali, inaitwa hamim. Laysa lahum ta'amun illa almuhim. Kwenye sura Muhammad imetaja hii. Kila ukikimbilia kunywa ile maji, maji ni ya moto. Kwa wingi wa moto au ukali wa maji ya haya, utumbo wao hapo kwa papo inafanya nini? Inakatika. Wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'aahum. Chakula chao ni usaa au maji yao ni usaa. Watu wa motoni wanapounguzwa, na ukiunguza au ngozi ikiunguzwa inatokana na, inatoa usaa. Usaa ndio kinywaji chao. Chakula chao ni miiba, waliyadhu billah. Malik, Mwenyezi Mungu atuue tufe, tumechoka na adhabu. Watasema nini? Innakum makithun, mtakaa humo milele. Watawaomba watu watatu au aina ya tatu, ombi lao la tatu. Waqala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'adhab. Watawaambia malaika wa motoni, tunaomba muombeni Allah, sisi tushahukumiwa. Inawezekana sisi kwa sababu wao washakataliwa ombi lao, tuombeeni kwa Mwenyezi Mungu siku moja tu tustarehe, sio tufe, siku moja tu tupumzike, siku moja. Waqala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'adhab. Malaika watawajibu, qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat qalu bala qalu fad'u wama du'a'u al-kafirina illa fi dhalal. Wakasema mitume hawakuwafikia nyinyi tena, mkao mnaingiza vidole vyenu kwenye masikio, ni watu wastihza, mmemkaribisha mtume, tena mnamkaribisha kwa uweledi, wazuri sana kukadhibisha, mnapinga aya za Mwenyezi Mungu, hata wale ambao hawajamuona mtume. Zama zetu hizi aya za Mwenyezi Mungu ziko wazi, unazipinga, hazijafika. Kila mmoja hapa ni balozi wa kufikisha. Haikukufikia wewe? Wakasema zilitufikia. Wale malaika watasema basi kama kweli ziliwafikia, Mwenyezi Mungu hamwadhibu mtu kwa dhulma, hamwadhibu mtu mpaka pindi ambapo nini, risala, ujumbe utamfikia. Ziliwafikia? Naam, zilitufikia. Basi endeleeni kuomba, hakika hamtojibiwa jawabu lenu. Hilo la tatu. La nne, wataona kote wameshindwa, watawaambia waqala alladhina fi an-nar wanada ashabu an-nar ashab al-janna an afidu alaina min al-ma'i au mimma razaqakum Allah qalu inna Allah harramahum ala al-kafirin alladhina ittakhadhu dinahum lahwan la'iban wa lahwa au lahwan wa la'iba wa gharratuhum al-hayatu ad-dunya. Watawaambia watu wa peponi, ombi la mwisho, tupeni kinywaji au chochote ambacho Allah amewaruzuku, kwa sababu wako katika hali mbaya ya adhabu. Kisha watu wa peponi watawaambia hivi vyakula vya peponi ni haramu kwa watu wa motoni. Inna Allah haramahuma ala alkafirin, ay al-akl wash-shurb. Vyakula na vinywaji ni haramu vya peponi, haramu kwa watu wa motoni. Tena watu wa peponi wataja, watasema nyinyi ambao mlichukulia dini ya Mola wenu, mlichukulia dini, ujumbe, wahi wa Mwenyezi Mungu ni mfano wa upuuzi na mchezo. Waliyadhu billah. Naam.
يصلونها يوم الدين.
Naam.
يصلونها يوم الدين.
Innal fujara la fi jahim, wale walichupa mipaka wakamasi Allah wako katika moto mkali. Tena wataingia humo, yaslaunaha yauma, wataingia siku ya mwisho, siku ya mahesabu, baada ya mahesabu. Naam.
وما هم عنها بغائبين.
Na wala hawatokuwa mbali na adhabu hii, hawatoghibu na adhabu hii, wala hata sekunde moja hawatokuwa mbali na adhabu hii, watakaa humo milele. Sawa. Na nimewatajia zile dua zao nne walizoziomba, hata siku moja wasamehewe hakuna. Tunaomba maji basi na kunywa, hakuna. Naam.
وما أدراك ما يوم الدين.
Madaraka ma yaumuddin, yaumu au yauma, yaumuddin.
يوم الدين.
Mwenyezi Mungu anaomba mtume wake, kipi kitakujulisha siku ya mwisho ni ipi? Naam.
ثم ما أدراك ما يوم الدين.
Kisha sasa msisitizo, swali mara ya pili, Thumma ni katika hurufu al-atf. Kisha kipi kitakachokujulisha kuhusu siku ya mwisho? Naam.
Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah.
Naam. Qur'an sura hii imehitimishwa kama sura zilizopita hivyo hivyo. Inataja neema za Mwenyezi Mungu waliokadhibisha, hali yao siku ya mwisho, kisha ufalme wote ni kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ni mtume anamuuliza Mwenyezi Mungu, anamuuliza mtume wake, na huenda swali zikawa ni am, inaweza ikawa ni maswali zaidi ya moja. Yani kipi kinachokujulisha siku ya mwisho? Huenda wewe hauna elimu nayo, kama kwenye sura An-Nazi'at. Huenda tukio hiyo ni tukio gani? Mtume kipindi hicho alikuwa hajui, Mwenyezi Mungu ndiye anamshusha wahi, anamfundisha. Kisha Allah anasema siku hiyo, yauma la tamliku nafsun li nafsi shay, siku hiyo hakuna mtu anayeweza kumsaidia mtu yoyote siku hiyo. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akasimama na mtu yoyote siku hiyo. Hakuna mtu ambaye ana umiliki na mtu yoyote siku hiyo. Umiliki wote, manufaa yote, msaada wote ni kwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mtume, msaada wa mtume, shafaa ya mtume haitoki isipokuwa kwa idhini ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mtume anakwenda wapi? Kwenye arshi. Baada ya watu kusimama kusubiri siku ya hisabu imeshindikana, wanafuata mitume wote, kila mtume anasema nafsi nafsi. Wakienda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atasema ana laha, la kwangu hili. Ataenda kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu atasujudu na kuomba. Kisha Mwenyezi Mungu atamwambia nyanyua kichwa chako Muhammad, omba upewe, msaidie mtakaye, tutakupa. Kwa hiyo shafaa, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, shafaa ni kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza hatoi shafaa isipokuwa mtu ambaye Allah amemridhia. Aya inasema hivyo. Pili, shafaa haitoki mpaka kwa idhni ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah, mambo yote ni kwa Mwenyezi Mungu. Hata malaika hawawezi kuzungumza isipokuwa kwa idhni ya, na hata wakipewa ruhusa ya kuzungumza hawazungumzi isipokuwa baada ya idhni ya Mwenyezi Mungu, na watasema kilichokuwa cha haki na ukweli. Sana ndugu zangu, siku hiyo hata familia yako itakukimbia, lakini msaada ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume, mwanadamu akifariki mambo matatu humfuata kaburini kwake, mawili hurudi, moja hubaki. Watoto wake watamfuata, mali yake zitamfuata, amali yake itamfuata. Zote hizi zitarudi, kitakachobaki ni nini? Ni amali yake. Tutende wema, hasa katika zama hizi, sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia hizi siku bora ili atupandishe daraja, aiongezee imani yetu nuru. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa wale ambao tunasikiliza kauli, wahi na kuziamini na kuzitendea kazi. Mwenyezi Mungu atujalie husnul khatima. Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa watu wa peponi, tuwe miongoni mwa wale ambao wanaingia peponi bila hesabu wala adhabu. Atufufue siku ya mwisho pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mwisho turuzuku tumuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peponi. Atujalie tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kishki TV, nuru ya dini yako.